Okay, Dar es Salaam kumekucha, Dar es Salaam kumekucha, Dar es Salaam kumekucha. Dili la Feisal Salum Fei Toto kwenda katika vilabu vikubwa vitatu, viwili ndani ya Tanzania na kimoja nje, limewaka mapema hii. Young Africans waliweka nia kumtaka wiki iliyopita, lakini Simba Sports Club dili limekuwa kubwa zaidi. Kama umejaribu kupita katika platforms mbalimbali siku ya jana, dili la Feisal Salum Fei Toto limeendelea kuwaka moto, limezidi kutamba zaidi sana, likiwa hasa wa viongozi wanaohusisha na swala zima la usajili, Mo Dewji akimhitaji Feisal Salum Fei Toto kwa gharama yoyote ile. Lakini Kaizer Chiefs nao wako mbioni kumtaka kiungo huyo Feisal Salum Fei Toto ambaye anatakiwa na vilabu vingi, lakini kubwa na kipingamizi zaidi ikiwa ni mkataba wake alionao na Azam Sports Club. Hadi sasa tunavyozungumza, Feisal Salum Fei Toto hajaongeza mkataba na vilabu vyake au na waajiriwa wake hawa Azam FC. Mpaka sasa unaweza kusema itakapofika diri la mwisho, huenda msimu unapokatika huu, na huenda mkataba wake nao ukawa umefikia ukingoni, lakini kumbuka vipengele vya Feisal Salum Fei Toto ndio vinaendelea kutoa kasi na hali ngumu, kwani na kipengele cha kuwa haruhusiwi kwenda timu yoyote bila ridhaa ya Young Africans. Ukiachana kuwa hiyo ni despite ni pakti ya muda, inahitaji hicho kipengele kitakuwa kina upande wa muda, kwa huo muda ukikamilika ndipo anaweza kuwa huru, lakini kwa saizi Azam FC hawaruhusiwi kumuuza Feisal Salum Fei Toto kwa klabu yoyote zaidi kwanza mpaka wawe na ridhaa ya Young Africans. Kuna tetesi nyingine au kuna kubwa kuliko kuwa Simba Sports Club wakiweza kumchukua Feisal Salum Fei Toto, lazima Azam FC wailipe Young Africans B moja. Je, unafikiri kibongobongo inawezekana? Kwa nini Feisal Salum Fei Toto dili lake linazidi kuendelea kuwa gumu zaidi sana? Ni kwamba kuna mkono wa Young Africans, na ikumbuke mara ya mwisho anatoka Young Africans kwenda Azam kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana uliosababisha mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kutia mkono wake na kuomba kuwa kijana aachiwe aondoke akatafuta riziki kwingine. Kwa sasa Feisal Salum Fei Toto ana miaka tayari 27. Ukiangalia kama zama za kusakata soka kwa bara letu la Afrika ndo zinaelekea elekea kwenye ile miaka mitatu fulani hivi ya kumalizia malizia umri wake wa kisoka. Je, unaona aende wapi? Lakini isisahaulike kuwa kuna dili kutoka South Africa, PL Red South Pro League wanamhitaji huko, ligi ambayo ni Kaizer Chiefs ambayo iko chini ya Profesa Nabi. Ikumbuke Nabi huyu ndo aliweza kumbadilisha Feisal Salum Fei Toto kumtoa kiungo mkabaji na kumfanya central na kumfanya kiungo mmaliziaji au kiungo mtoa pasi assist za mwisho namba 8 kusema central midfield, lakini baadaye akaona Feisal Salum Fei Toto anaweza kawa mali zaidi akisogea kucheza upande wa namba 10, anaweza kufanya vitu vikubwa na anaweza kufanya makubwa. Then alichokifanya basi, bwana mdogo, sogea mbele, anza kukiwasha. Akamsogeza mbele, akaanza kukiwasha, na this time tunavyozungumza Feisal Salum ni nambari 10 bora ukizungumza katika upande wa ligi kuu hadi sasa, unaweza kusema ndiye aliyetoa assist nyingi zaidi sana akiwa na assist zake 12, wakati msimu huu unaelekea ukingoni ukingoni, zikiwa zimesalia vilabu vimesalia game 4, lakini bila kumwacha Simba ambaye ana game nyingi zaidi kwa sababu ni viporo, lakini waliobaki wengi wana game zao 4 mpaka 3 mkononi kutamatisha ligi kuu ya NBC, ligi iliyokuwa na mvuto na mambo yake tofauti tofauti kinda kinda. Sasa hii ni Mtitu Media, hakikisha umekaa nasi kuhakikisha tunakusanua, kwa sababu sisi na sisi tumesema swala la Feisal Salum Fei Toto tumelivalia njuga, tumelivalia njuga kuhakikisha tunalikuletea popote ulipo. Ikumbukwe sasa kuna dili jingine tunakusanua tu la Clement Mzize Francis kwenda Ufaransa. Oa, kaa na Mtitu Media ili tuhakikishe tunakuletea taarifa ile. Sasa ukae, lazima umesubscribe, maruhusu notification ili mwanafamilia kuhakikisha unapata vitu kama hivi. Thank you and stay tuned.